Unakwenda kuwa mtu mkubwa. Ujumbe wetu sasa wa leo unasema nitampiga mchungaji. Nitampiga mchungaji. Nasema ukuu wako unaanzia ndani. Unaanzia wapi? Sema unaanzia ndani. Kumbuka wewe ni mchungaji wa nyumba yako, namba moja. Mchungaji wa nyumba yako. Kama uko hapo una mke na watoto, automatically leo nyumbani pale ni mchungaji. Ndio unachunga lile kundi lile. Na maandiko yanasema yeye asiyewatunza watu nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo tayari wewe ni mchungaji mle ndani. Namba moja. Namba mbili, kuna uchungaji kwa maana ya kiongozi wa kiroho au wa taasisi fulani husika. Amen. Sasa hapa leo tunapoenda kwenye maombezi tutaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mathayo 26 mstari wa 31. Tutajenga msingi wetu wa ujumbe katika hilo andiko. Mathayo 26 mstari wa 31. 26:31, Biblia inasema. Mathayo 26:31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Sema, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Sasa nisikilize kwa makini. Vision ya shetani ili akubomoe, akuharibu, anamtafuta kiongozi mkuu. Kama ndio wewe, anakutafuta wewe. Anasikia vizuri eh? Anakutafuta wewe. Anajua akimpiga huyu mama ambaye ndio kiongozi wa familia, familia imeharibika. Akimpiga huyu baba ambaye ndio kiongozi wa familia, familia imetawanyika. Sasa tukija kwenye hili andiko, mchungaji anayetajwa hapa ni Yesu Kristo. Mchungaji anayetajwa katika hili andiko kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watawanyika ni Yesu Kristo. Na andiko hili Yesu tunalolisoma hapa limekuja baada ya muda mfupi Yesu kutoka kuwafundisha wanafunzi kule juu pamoja na makutano. Akawaambia, mtu yeyote anayetaka kunifuata ayafanye haya. Lakini zaidi sana akawa amewaambia kwamba nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama, nalikuwa uchi hamkuniletea nguo, hamkunivika, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula. Mafundisho dakika za mwisho hayo. Alafu akamuuliza, lini Bwana ulikuwa na njaa alitukupa chakula ile siku ya mwisho? Akasema, yeyote mliyomtendea mema duniani katika haya, mkamfanyia katika haya, mlinifanyia mimi. Baada ya kuyasema hayo, sasa sura ile ya 26 ndio mchakato unaanza sasa wa Yesu kujitabilia maisha yake, kwamba tunakwenda huko Yerusalemu, ninakwenda kukamatwa mikononi mwa wakuu wa makuhani, na mbele ya safari ndio hapa anatoa unabii, anawaambia, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu. Majira ya jioni Yesu ndio anakwenda Getsemani na kukamatwa, na mateso yanaanzia hapo, na Ijumaa anawekwa mtini na kufariki. Uwe hai. Anashushwa na kuzikwa. Ijumaa kaburini, jioni Jumamosi, Jumapili inaitwa siku ya kwanza ya juma, tunategemea kufufuka. Sema amen. Sasa anasema hapa sasa, anawaambia wanafunzi, nitampiga mchungaji, kwa maana imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kimsingi maneno haya Yesu alikuwa anayasema akirifaa prophecy ambayo Zekaria alikuwa ameitoa. Nabii Zakaria alitoa unabii huu akisema, inuka e upanga wangu, nitampiga mchungaji na kondoo wanatawanyika, watakimbia. Kitabu cha Zakaria pale, hebu angalia Zakaria sura ile ya 13. Zakaria 13. Zakaria 13. Nyuma ya Mathayo utapata Malaki. Nyuma ya Mathayo utapata Malaki, alafu unaipata Zakaria. Zakaria 13 mstari wa 7. Zakaria 13 mstari wa 7, Biblia inasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika. Sema na mimi, mpige mchungaji. Sema tena, nao kondoo watatawanyika. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Unabii huu Zakaria alikuwa anausema ulikuwa umetoka kwa Mungu. Juzi nikawaambia kwenye TV kwamba kuna watu wanapenda kutabiriwa mambo mazuri tu, lakini unabii ukija tofauti hawataki. Hawajui kwamba hata kama ukitabiriwa neno tofauti kwa mpango wa Mungu au katika mpango wa Mungu kuna jambo jema mbele yako. Kama umeambiwa jambo ambalo ni baya katika mpango wa Mungu, maana yake Mungu amekuonyesha uweze kuliepuka. Huenda ikawa kwa kuambiwa hivyo utakuwa na nafasi nzuri ya kujipanga ili uweze kuepuka hilo baya. Maana anayeonyesha ni Mungu, sio mwanadamu. Sema amina. Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Zakaria, anasema inuka e upanga. Inuka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu wa mtu mwenzangu. Tampiga mchungaji, pige mchungaji, kondoo atawanyike. Mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Pointi ya msingi nataka tuiangalie hapa ni kwamba Yesu anaitwa mchungaji wangu na Mungu. Anaitwa nani? Mchungaji wangu na Mungu. Lakini anaitwa mtu aliye mwenzangu. Mtu aliye mwenzangu. Kwa lugha nyingine, Yesu ni zaidi ya mchungaji wa kawaida, kwa sababu yeye ni mtu mwenzake na Mungu. Yeye anafanana na Mungu. Sema amen. Yeye ni Mungu. Sema tena amen. Kwa hiyo Yesu na Mungu Baba wako pamoja au wako umoja. Sema Yesu na Mungu Baba wako umoja. Sema kwa sauti yako. Rudia tena kwa nguvu. Ndiyo, Yesu na Mungu Baba wako pamoja. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza ukamtenganisha Yesu Kristo na Mungu Baba. Ndio maana Mungu kwenye Zakaria anamuita mtu mwenzangu, anamuita mchungaji wangu. Wako kitu kimoja hawa. Kimsingi mchungaji wa kibinadamu hawezi kuwa mchungaji wa Mungu. Mwanadamu akaida hawezi kuwa mchungaji wa Mungu. Sema amen. Katika Yohana 10, kujengea msingi mwingine kwa leo. Yohana sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 39. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 39, utaona Yesu anaji-identify kwamba yeye na Baba wako umoja, wao ni kitu kimoja. Yohana sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 39. Kama umefika hapo sema amen kwa sauti. Biblia inasema Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema hivyo. Hebu sema mimi na Baba tu umoja. Nisikie tena. Ndiyo, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Je, haikuandikwa kwenye Torati yenu ya kwamba ninyi ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa Akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Naipenda hii, kama hauniamini mimi, ziamini zile kazi. Kama muamini Yesu kwamba yuko na Baba, anasema, anamwambia kama mniamini mimi, basi ziaminini kazi. Kazi nazungumza, ninachokifanya wenyewe mnaona. Kwa hapa kuna jambo la kujifunza kwanza. Jambo la kwanza, Yesu na Mungu wapo kitu kimoja. Anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Mmeniona mimi, mmemwona Baba. Uwe hai. Anasema wakajisikia vibaya. Unajua mashetani yakiguswa na Nabii Suguye yanavyojisikia vibaya, na wengine huwezi hata kuwaamini. Wakajisikia vibaya, wakaokota mawe, wasema tutampiga mawe. Akawauliza, mnanitupia mawe kwa lipi? Kwa kazi ipi mbaya ambayo nimeifanya mpaka mnanitupia mawe? Kuyaondoa mashetani, kuwaponya wagonjwa, kuhubiria ufalme wa Mungu. Wasema kwa kazi njema hatukupigi mawe, lakini kwa sababu umesema eti wewe ni mwana wa... Sasa nataka nisemeje? Mimi ni mwana wa shetani? Wanadamu hawana jema. Wanadamu hawana. Umekufuru, umejiita mwenyewe mwana wa Mungu, tena umejiita Mungu. Hilo akawatolea andiko. Andiko alilowapa anasema, je, kwenye Torati yenu haikuandikwa kwamba ninyi ndinyi miungu na wana wake aliye juu? Kuna viwango ambavyo mtumishi wa Mungu anaweza kuvifikia, alafu akafanya vitu kana kwamba Mungu yuko hapo anafanya. Hivi viwango mtu mwingine, mtumishi mwingine wa kawaida hawezi kuvifanya. Na shetani huwa anachua mtumishi ambaye amefika level fulani inayofanana na mwana wa Mungu, inayofanana na Mungu mwenyewe. Yaani kwamba akitokea, shetani anajua aliyetokea sio mtu wa kawaida. Akisema anajua aliyesema sio mtu wa kawaida. Akitenda anajua aliyetenda sio mtu wa kawaida. Sema amen, amen. Krazo malahadeshe. Kuna level unafikia Mungu anakutransform, anakutoa katika hali ya kawaida, katika hali ya ubinadamu wa kawaida, anakutoa katika hali ya kiungu ambayo wengine wakitazama wanashindwa kuelewa. Hiyo level ukifikia, chochote ulichonacho kinakuwa msaada kwa mwanadamu. Mavazi yako ukitoa msaada kwa mwanadamu, picha yako ukitoa msaada kwa mwanadamu, mkono wako ukinyoosha msaada kwa mwanadamu. Kwa sababu sio wewe tena unayefanya kazi, ni Mungu mwenyewe ndiye anayefanya kazi. Mwili wako unakuwa kama chombo, sauti yako kama chombo, vazi lako kama chombo. Yakatarabayekete. Ilifika mahali Paulo mtume akasema, si mimi tena ninayeishi ndani yangu, bali ni Kristo ndani yangu. Alijiona kwamba sio yeye. Ukiniuliza mimi Suguye unafafanyaje, sema sio mimi. Suguye yule ambaye mnamfahamu alisoma primary pale, secondary pale, sijui akasali pale. Sio huyu, huyu ni mwingine, ameshakuwa transformed, anaishi kwa ajili ya watu, kwa faida ya watu, kwa aya karasa. Anaishi kama Mungu anavyotaka, sio kama wanadamu wanavyo. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Na unasema leo maji, stika, kitambaa, hivi vinakuwa kuaje? Mbona huyu anaomba, watu wanaza hivi, wanatoa hivi, inawezekanaje? No, sio mimi. Ukinistone mimi, ukinitupia mawe mimi, unitupii mimi, unamtupia yeye aliyenibadilisha.
Yesu alitoa hili andiko kama mwanafunzi mzuri wa Biblia. Angalia kitabu cha Zaburi ya 82. Zaburi ya 82 kuna kitu Yesu anakizungumza ambacho alikipata. Mstari ule wa 6. Zaburi 82 mstari wa 6, Biblia inasema, Zaburi 82 mstari wa 6. Mimi nimesema, msikilize Mungu anavyoongea hapa. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa hiyo mwanadamu ana grade ya kuwa Mungu. Kazi unayo hapo. Mwanadamu ana grade ya kuwa nani? Sio Suguye akasema neno. Kama sura ya Mungu ndani hujaipoteza, wewe una grade ya kuwa Mungu, lakini mpaka uifikie ile grade lazima ujitie chini ya uangalizi wa kiungu hasa. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Angalia mstari wa 7. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Bado nafasi ya wanadamu inabaki kuwa pale. Ndio maana atakasirika, atakwazika, atapata changamoto za hapa na pale, lakini ndani yake sio mwanadamu wa kawaida. Anasema mtakufa kama wanadamu. Kama. Kwani ukisema hey, huyu kama Suguye, ni maana Suguye huyu? Ah? Eti ni Suguye? Hey, huyu kama simba, manake paka huyo. Huyu kama mzungu, muhindi. Uwe hai. Uwe hai. Mtakufa kama wanadamu wafavyo. Manake sio mwanadamu katika ile real sense. Nimebadilishwa, ninafanana na Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana nafanya mambo kama Mungu. Lakini nitakapolala, nitakapokufa, wanadamu watasema tunaenda kufukia mwili, tunakwenda kuzika. Lakini sio mwanadamu wa kawaida. Wewe huu umeshakuwa mfupa kwako huu. Mfupa huu. Kwani kukologee uji nikunyweshe. Naona mfupa unataka kuumiza meno. Unapambana kuupasua, ni mgumu. Mwambie mwenzako niangalie vizuri. Mimi sio mwanadamu wa kawaida. Nina sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu. Nimezaliwa katika roho na Mungu. Na kwa sababu hiyo mafanikio ya kiroho na kimwili ni sehemu ya maisha yangu, na leo yanarudi. Uwe hai. Uwe hai. Sasa Yesu anajitambulisha hapa kwamba yeye ni mchungaji wa kondoo, lakini yeye na Baba wako kitu kimoja. Na unaona hata alipokuwa msalabani yeye mwenyewe katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 45 mpaka 47, angalia namna ambavyo alimuita Baba kwa lugha ile ya Kiebrania, kama sio Kiyunani, Eloi Eloi lama sabakitani, kwa tafsiri ya Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Manake yeye na Mungu ni kitu kimoja. Huyu anamuita mchungaji wangu, huyu anamuita Mungu wangu. Mathayo 27:45, Mathayo 27:45 mpaka 47, Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sema, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu. Dakika ya mwisho Yesu bado ana recognize yeye na Mungu au kitu kimoja. Amen. Ni baba yake, ni Mungu wake. Kama yeye Mungu alivyosema ni mchungaji wangu. Mchungaji wangu, mtu mwenzangu. Naye anasema ni Mungu wangu. Mimi na baba tu mmoja. Na wale waliokuwa wamemshambulia pale wakasema na tuone kama anamuita Elia. Wote wakasema, na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Elia. Huyu anamuita Elia. Kwa nini wanasema anamuita Elia? Kwa sababu walijua nabii Elia alivyokuwa na nguvu. Walikuwa wanajua nabii Elia alivyokuwa na uwezo mkuu. Na watu walivyokuwa wamejifunza kwenye kuomba kwa Mungu wa nabii Elia. Kila anayesimama, Mungu wa nabii Elia ndio Mungu wangu. Mungu wa nabii Elia ndio Mungu wangu. Mungu wa nabii Elia. Kwa hiyo hapa Yesu alivyokuwa anasema Eloi Eloi lama sabakitani, wale maaskari wakakumbuka, hii level hii, watu wa jinsi hii wanaokuwa na connection na manabii. Hebu tuone, huenda huyu anamuita nabii Elia, anamuita Elia pale msalabani aje amsaidie nabii mwenye upako anayeshusha moto kutoka mbinguni. Uwe hai. Uwe hai. Yesu na Mungu Baba ni kitu kimoja na wanajitambulisha namna hiyo. Sema amen. Sasa ni muhimu kufahamu kitu kimoja. Kama ni hivi, anabeba uhusika wa kichungaji kwa maana ya kiongozi mkuu wa kundi, kiongozi mkuu kwa nyakati zake za wale mitume aliokuwa nao 12. Kama ambavyo wewe unaweza ukawa kiongozi mkuu wa eneo lako husika, labda wa nyumbani kwako, familia yako, labda wa mtaa wako, labda wa kanisa lako, labda wa nchi yako, whatever the case, lakini tayari umeshakuwa kiongozi. Ukiwa kiongozi mkuu mahali pale, unakuwa ni kama mchungaji wa lile eneo. Na Yesu hapa anasimama kama mchungaji wa mitume wale. Sasa fikra za shetani, nisikilize vizuri sana. Fikra za shetani wakati wote hulenga kumpiga mchungaji, hulenga kumpiga kiongozi mkuu wa kikundi husika. Lengo la kumpiga kiongozi mkuu wa kikundi husika ni ili kondoo wale, washirika wale, members wale watawanyike, wakose mwelekeo, wakose vision ya kutembea nayo, wakose maono ya kusimamia. Ndio maana baba ndani akichanganyikiwa, akipigika, familia yote inakuwa hovyo. Baba akikosa mwelekeo mzuri, akashindwa kusimamia familia mzuri vizuri, mama anaweza akawa muhuni, anaweza akawa kahaba, anaweza akawa mzurulaji, watoto wanaweza wakawa wavuta bangi, wanaweza wakawa watoto ni wapuliza dawa za kulevya, wavuta unga, kwa sababu baba ndani amekosa kusimama katika vision, amekosa msimamo na Mungu. Na kwa sababu hiyo shetani kampiga. Shetani apigi washirika wa kawaida, apigi members wa kawaida, apigi watoto wa kawaida, ampigi mwanafamilia wa kawaida. Lengo la shetani ni kumpiga kiongozi mkuu. Uwe hai, uwe hai. Atampigaje kiongozi mkuu? Wakati mwingine baba anaweza kawa yuko alert, yuko very alert muda wote na Mungu, muda wote na maombi, muda wote na kazi ya Mungu. Hapa naongea na level za kichungaji. Anaweza akamvizia huyu kiongozi akiwa amelala, hata kama ni mfalme, amechoka, amepumzika. Muda ambao umepumzika ukajisahau hata kujikabidhi mbele za Mungu, ukajisahau hata kuomba, ndio wakati ambapo umemfungulia mwanya shetani, ndio wakati umemfungulia mwanya ibilisi kukupiga. Matatizo mengi tulionayo leo ni matokeo ya sisi kujisahau baada ya kuchoka kwa shughuli nyingi za mchana kutwa.
Umekwenda kwenye duka lako huko, umekwenda maduka yako yale kule, umetoka kwenye kazi ya kuajiriwa kazini kwako, kwenye biashara zako mbalimbali, kwenye kilimo, alafu ukafika nyumbani uko hoi, umekula tu pale pale sebleni, ukaangusha gari kwenye kochi. Unaamshwa na mtoto au na mama, baba, nenda ukapumzike ndani, ukapumzike ndani. Unatoka unajikongoja, mwili wote uko nyanga nyanga, miguu yote imekufa ganzi, unatamani kama mtu angekusukuma hivi bru kitandani. Na unafika wakati mwingine hata neti ya uioni, unajibwaga hivyo hivyo, Mungu wangu, chali. Hata kusema Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, Mungu wa mbinguni nisaidie na hiki na hiki, linde usiku, amna. Hakuna security hapo. Pale adui anasema naam, hapa ndipo nilipokuwa nakuvizia, mahali ambapo umechoka, mahali ambapo uko tabani, ninakupiga hapa ili kondoo watawanyike. Angalia kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Utaona hapo, utaangalia mfano wa mfalme Daudi jinsi ambavyo, kumbuka Daudi, tukimwongea Daudi kama mfalme, tunaangalia chimbuko lake, alikuwa ni mtoto wa Mungu. Aliitwa na Mungu akiwa na miaka 16, kijana mdogo sana, na Bwana akawa amempa uwezo wa kipekee. Daudi aliweza kupiga dubu, aliua simba, alimpiga Goliath, akawa mfalme kwa nyakati tatu tofauti. Alikuwa mfalme wa Yuda, akawa na mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe sana, na kadhalika na kadhalika. Sasa Daudi, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Twende pamoja hapo. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Angalia vizuri hapo. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwao. Mtu yule amtafutaye ni kana kwamba amerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Bwana asifiwe sana. Pointi ya msingi ya kuiangalia hapa ni ipi? Hebu angalia vizuri pale. Anasema hivi, huyu Ahithofeli alikuwa ni adui wa Daudi. Amen. Na anamvizia hapa, anamtafuta kwa muda mrefu. Na kumbuka Daudi ni masihi wa Bwana. Daudi ni mtumishi wa Mungu. Amen. Mnafahamu namna ambavyo alikomboa taifa la Israeli kwa kumpiga Goliath. Anatoa ushuhuda kwa Sauli, anasema mtumwa wako, mjoli wako, nilipokuwa nachunga kondoo baba zangu, alipokuja dubu nilipiga, alipokuja simba akanyang'anya kondoo wa baba yangu, anasema nilimnyang'anya simba yule kwenye makano yake, na alipotaka kunilarua, anasema nilikamata ndevu zake nikapiga chini nikaua. Alafu anasema na huyu Mfilisti asiyetahiriwa Goliath leo atakuwa miongoni mwa wale wanyama. Sasa hapa ameshakuwa mfalme, lakini angalia adui yake anavyomuwazia. Ameona pande zote yuko imara, yuko vizuri kiroho, yuko vizuri kimwili, yuko vizuri. Sasa anasema nitampigaje huyu? Msikilize mawazo yake huyu Ahithofeli. Anasema zaidi ya hayo, ile Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza na wa pili, anasema zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Sema usiku huu. Sema tena usiku huu. Usiku wakati ambapo ndio umekunywa soda zako, ziwe ni zile kali au zile nyepesi. Umechoka. Ni wakati ambapo mwili wote uko nyanga nyanga, unataka kupumzika. Nitamfuatia usiku huu. Aha. Mstari wa pili anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Sema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Ndiyo, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia.
Nami nitampiga mfalme pekee. Anapotajwa mfalme anatajwa kama kiongozi mkuu. Huyu adui anasema nitamvizia akiwa amechoka Daudi, mikono yake iko dhaifu, nitamwendea usiku, muda huo ndipo nitakapomshambulia mfalme. Bwana akufunulie uwe makini wakati wote kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni usiku wa manane, amka, fanya maombi, fanya vita vya kiroho. Iwe ni asubuhi, simama imara, fanya vita vya kiroho, omba kama hujawahi kuomba siku yoyote. Iwe ni saa 6 ya mchana huko ofisini kwako au njiani au kwenye daladala, inamisha kichwa, fanya vita vya kiroho hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uwe alert wakati wote. Naongea na mtu ambaye akitoka kwenye Pasaka hii anakwenda kuwa mtu mkubwa, lazima awe makini wakati wote. Sema amen. Namtengeneza mkurugenzi mkubwa wa kampuni yake kubwa, namtengeneza mkurugenzi mkubwa wa biashara zake kubwa, namtengeneza mtu maarufu, mhubiri mzuri hapa. Akitoka hapa hawezi kuingiliwa ovyo ovyo. Kiroho amesimama sawa sawa, kimwili amesimama sawa sawa. Wakija kushoto wanapigwa kushoto, wakija kulia wanapigwa kulia na kipepsi, wakija mbele wanapigwa teke. Sema amen. Huwezi kujiendea endea ovyo. Amen. Mwambie mwenzako wewe ni mtu mkubwa. Hujamwambia bado, mwangalie usoni kwa ujasiri. Mwambie wewe ni mtu mkubwa, usijiendee ovyo ovyo. Mwambie Tanzania wanakusubiri waajiri. Anayenielewa leo hapa akashangilia kwa kiwango cha juu, akamshangilia Bwana kwa shauku kubwa, lazima apokee. Nimesema nahitaji watu walio na imani ya juu ili Pasaka iwaweke historia kwenye maisha yao. Jana nikawaambia kuna tuvigonjwa twingine ukiwa na hela tunakimbia twenyewe. Unasikia vizuri? Yaani kuna tudhaifu tugonjwa twingine ukiwa na hela twenyewe hatuingii ndani. Tunakaa pembeni kwa sababu zipo pale. Lakini kama huna ni shida. Maana hata kile ambacho unacho kidogo kinachukuliwa na adui. Ninakuombea leo mfuko wako ujae, akaunti yako ijae, biashara yako isitindikiwe fedha, ofisi yako isitindikiwe fedha. Na utakapokuwa unapita katikati ya mashetani washindwe cha kuzungumza, waanguke mbele yako mara saba. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Tuna kila sababu ya kumlinda baba wa familia au mama wa familia. Tuna kila sababu ya kumlinda masihi wa Bwana wa kiongozi wetu. Tuna kila sababu ya kumlinda kiongozi wetu mkuu ambaye yuko tuliye naye. Sema amen. Yeyote ni wajibu wetu sisi. Sisi ni wajibu wetu kumlinda kiongozi wetu. Sema amina. Kwa sababu kiongozi wako kuanzia kwenye familia mpaka ndani ya kanisa, akipigika umepoteza mwelekeo. Uwe hai. Uwe hai. Taifa la Israeli lilijua umuhimu wa kuwalinda manabii na wafalme wake pia. Waliwachukulia manabii na wafalme wake kama watu wa kipekee ambao Mungu alikuwa amewaletea. Na wakati mwingine tutaangalia mfano mmoja hapa wa Daudi. Daudi mfalme ambaye aliwasaidia mambo mengi sana kuondoa aibu kwenye taifa, walimchukulia kama taa ya Israeli. Kama nini?
Na akawa anatoa mfano kwamba siku hii taa ikizimika tumekwisha. Maana siku akifa wamekwisha. Walimchukulia kwa uzito namna hiyo. Ilifika mahali Daudi, wakati vita imekuwa kali katika Israeli na Wafilisti, Daudi alipopanga majeshi akaenda kupigana sehemu moja, akawa na yeye akawa anataka kwenda. Nitakuonyesha alipotaka kwenda nini kilitokea. Kabla ya hapo, naomba tuangalie maandiko ya kwanza, kitabu kile cha Wafalme, sorry, Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 18. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Alafu Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 21 mstari wa 15 hadi wa 17. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaanza hapo. Biblia yako ukurasa 361. Biblia yako ukurasa 361. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Daudi akawapeleka hao watu vitani. Sema Daudi akawapeleka hao watu vitani. Aha. Daudi akawapeleka hao watu vitani. Daudi akapeleka watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Angalia maneno ya mfalme hayo. Sema bila shaka. Sema tena, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Niangalie kidogo. Haya ni maneno ya mfalme Daudi baada ya kuwapanga wanajeshi wake na makamanda wao kwamba tunaelekea vitani sasa. Lakini baada ya kuwapanga anawaambia, na mimi mwenyewe mfalme naingia vitani, nashika combat, navaa, nashika bunduki, tunakwenda. Sasa ngoja, wewe unashangilia tu. Baada ya kusema hayo ikawaje? Tuendelee mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe u wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hivyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Kwa lugha nyingine wanamwambia Daudi, wewe ni bora kuliko sisi tulio maelfu kwa maelfu. Ni afadhali wewe ukae upange vita kutokea ikulu, kutoka mjini, utusaidie sisi. Sema amen. Sema amen. Yaani hapo anamwambia prophet, ni afadhali wewe ujifungie ofisini kwako utuombee sisi, tuache sisi tukapambane na biashara kule, Bwana akatubariki huko, wewe tupiganie vita dhidi ya adui zetu. Mungu ameniambia siku 5 hizi lazima nikuombee maisha yako yainuke. Lazima nikuombee maisha yako yafanikiwe. Lazima nikuombee maisha yako yapae juu. Lazima nikuombee ukabarikiwe. Simama juu pale ulipo.